Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi katika kipindi cha TUONGEE Asubuhi. Mimi pamoja na Lilian Ruguga tumeanza kuwa naye saa 1:30 na mpaka sasa hivi tupo nayo ikiwa ni saa 2:25, saa 3 kamili tutakwambia kwa heri kwenda kujiandaa weekend.
Mm.
Weekend ina mambo mengi sana. Tutakutana hapo Jumatatu.
Weekend ni weekend. Yaani weekend ni weekend.
Sawa. Lakini vyema pia mtu akajua kuhusiana na afya.
Naam, ni mtaji.
Afya ni muhimu. Bila afya hakuna chochote kile.
Mm.
Alafu nimependa huo msemo kwamba afya ni nini?
Mtaji. Kwa sababu kuna watu ambao hawaendi kazini leo hii kwa sababu tu wana matatizo ya kiafya. Walitamani watoke asubuhi waende kujitafutia riziki warudi nyumbani.
Na kuna watu uchumi unaporomoka kwa sababu ya kutoa huduma ya afya kwa wenzao.
Mhm. Naam. Mm.
Mkeo ameugua, unamuuguza.
Mm.
Kuna watu wengine mpaka kazi wanaacha kwa sababu ya kuuguza.
Na matibabu siku zote ni gharama, hata kama haipo upande wako, kuna watu wataingia gharama.
Kwa hiyo mtazamaji, unachokifanya sisi, kuna connection kubwa sana kati ya kuyumba kwa uchumi na maradhi.
Kabisa.
Kwa hiyo leo tunaangazia moja kati ya magonjwa ambayo kiukweli yanasumbua sana watu hapa duniani, maradhi ya kisukari.
Mm. Mhm. Na leo ndio siku ambayo dunia inaadhimisha.
Hii kisukari bwana haiambukizwi.
Kuna mtu alishawahi kuniambia, nyie ukoo wenu kama kuna mtu ana kisukari una hatihati.
Sasa hapo haiambukizi, yani sisi sio madaktari, usije ukaanza kujiita dokta wewe.
Dr. Lilian. Mnaweza mkanipatia udaktari wa heshima.
Sema linaendana endana. Daktari wa kula chips. Sawa, mtazamaji, basi kwenye kipindi leo tupo na Dr. Frederick Mugisha Kalokola, ndo huyu hapa ameshafika kwenye kipindi kutoka hospitali ya rufaa kanda ya Bugando. Ni daktari bingwa wa tiba, tukiangazia namna ya kukabiliana na changamoto za ugonjwa wa Lilian.
Kisukari.
Dokta, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana ndugu watangazaji.
Siku zote umekuwa msaada mkubwa sana kwenye kipindi kwa sababu unaokoa afya za Watanzania wengi sana kupitia kipindi hiki.
Mm.
Nashukuru kwa kunikaribisha tena, na mimi nia yangu nitoe elimu.
Yeah.
Sawa. Nafikiri leo kama Bernard alivyozungumza hapo, tunazungumzia namna gani mtazamaji ama Mtanzania anaweza kukabiliana na ugonjwa wa kisukari, na leo dunia inaadhimisha siku ya kisukari duniani. Pengine kwa mtu ambaye anajiuliza kwa nini kisukari, kwa nini dunia inaadhimisha, kuna hatari kiasi gani, anaweza kufahamu.
Dunia inaadhimisha siku ya leo kwanza kwa sababu huu ugonjwa kabla ya kugundulika ilikuwa unaua, ukiupata tu unakufa, na ni ugonjwa ambao unaathiri watu wote ulimwenguni, na kwa takwimu za mwaka jana za dunia zinaonyesha watu nusu bilioni wanaishi na kisukari, na asilimia kubwa ya hao watu wanaishi katika nchi ambazo ni maskini,
Ndio. Bilioni watu wengi sana. Yeah.
ikiwemo Tanzania. Na kwa takwimu za shirika la kimataifa la kisukari, International Diabetes Federation, inaonyesha Tanzania ni nchi ya pili Afrika kwa kuwa na wagonjwa wengi wa kisukari,
I see.
Okay.
Tatizo.
ikitanguliwa na Nigeria. Sasa nafikiri ni siku muhimu ambayo tunakumbushana ulimwenguni kwamba ni muhimu kujua kuhusu ugonjwa kwa sababu kwa kiasi kikubwa sana unazuilika, na kwa wale ambao wanaupata basi unaweza pia ukatibika kama unaweza kufuata maelekezo ya afya.
Ndiyo.
Ndio.
Sawa. Mtazamaji bila shaka umesikia, lakini kuna mtu mwingine inawezekana akawa hajui. Unajua bwana, elimu bwana ni haina mwisho.
Mm.
Elimu pia ni nini? Ni bahari.
Ni bahari.
Wewe ulishaona mwisho wa bahari?
Sijawahi.
Sio ile ya kule.
Labda kwenye ramani.
Sawa, Dr. Kalokola, kuna mtazamaji inawezekana akawa anajiuliza pengine kisukari, yani ugonjwa upoje upoje, yani na ni nini hasa? Karibu.
Asante. Kisukari kwa kifupi ni kwamba mwili wa binadamu unakuwa na kiwango kikubwa kuliko kile kinachohitajika cha sukari mwilini.
Okay.
Ndiyo.
Sukari inahitajika mwilini kwa shughuli mbalimbali za kwa uhai wa binadamu, lakini inapozidi kiwango kinachohitajika basi inaanza kuwa ni sumu Kwa kila kiungo cha mwili, kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye kucha, kuanzia kwenye figo mpaka kwenye viungo vya uzazi, kwenye macho mpaka kwenye ngozi.
Mm. I see.
Kwa hiyo kila kitu kwa kiasi.
Mm.
Kwa hiyo sukari ikizidi kwa mwili kushinda kuratibu, basi inaleta madhara.
Hii sukari kuzidi kwenye mwili wa binadamu huwa inatokana na nini? Kuna vyakula ambavyo mtu anatumia ama nini ambacho kinapelekea sukari kuzidi ama sukari kupungua pengine?
Swali zuri. Mwili wa binadamu unaweza kudhibiti kila kitu na unaweza kujitibu wenyewe, kujifanyia matengenezo. Sasa sukari inapatikana wapi? Sukari inapatikana katika chakula tunachokula, sio katika hewa tunayovuta, sio katika perfume, sio katika mafuta tunayopaka, bali chakula.
Ndio.
Sasa chakula kinachohitajika mwilini ndio kinachotakiwa. Ukizidisha kwa namna moja ama nyingine, kwa muda mrefu unaichosha kongosho. Kongosho ni kiungo mwilini ambacho kina kazi ya kumeng'enya chakula, vyakula vya protini, vyakula vya mafuta, vyakula vya wanga. Sasa tunapokula hivi vyakula, kongosho inaenda kuvivunjavunja kupata virutubisho ambavyo vinasaidia mwili kufanya kazi. Sasa tunapokula hasa wanga, inabadilishwa kuwa sukari, na sukari inabadilishwa kuwa nguvu tuweze kufanya kazi.
Okay. Mm.
Sasa hii sukari ikizidi, mwili ukiona sukari imezidi, inaihifadhi kiasi fulani, kwa sababu najua kuna wakati hautakula, kwa hiyo inahifadhi. Sehemu kubwa inapohifadhiwa hii sukari ni kwenye ini, inatunzwa. Ikishazidi inageuzwa kuwa mafuta, na mafuta yanaenda kukaa sehemu mbalimbali za mwili, kwenye ini, moyo, figo, kwenye tumbo. Sasa haya yanaleta madhara baadaye, kwa sababu yanafanya ile homoni ya insulin inayotengenezwa na kongosho, hii ni protein inatengenezwa na kongosho, kuvunjavunja wanga kuwa sukari. Sasa inashindwa kufanya kazi kunapokuwa na mafuta mengi mwilini, yenyewe inapeleka sukari kwenye misuli, kwenye moyo, kwenye figo, lakini kukiwa kuna mafuta inakuwa ni kizuizi, inakuwa ni kipingamizi.
Ndio.
Kwa hiyo ukipunguza matumizi ya wanga inasaidia kongosho isichochee sana kutengeneza insulin, sababu baadaye inachoka kutengeneza hii homoni sukari inapokuwepo kwa muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo ni ugonjwa unaotokea kwa muda mrefu sana bila mtu kujua, kwa sababu mpaka dalili zinajitokeza mwili unakuwa ulishashindwa kuidhibiti na ni miaka mingi.
Mm. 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 Okay.
Yeah.
Sawa dokta, nitamani kujua kwa mtazamaji, kwa faida ya mtazamaji ambaye anatufuatilia kwa hivi sasa, kabla hatujaangalia namna ya kukabiliana na changamoto hizo, mtu anawezaje akabaini kwamba hapa nina kisukari?
Ndio. Asante. Magonjwa mengi ukisubiri dalili unakuwa umeshachelewa.
Ndio, ya ni kweli.
Mm.
Okay. Na kwa sababu tunatumia hizi hisia zetu tano, macho, kusikia na nini, hii unakuwa umechelewa.
Mm.
Ndio,
Ndio.
Kwa hiyo kwa uzuri wa teknolojia sasa unaweza ukagundua mapema viungo vyako vinafanyaje kazi, hata kama umekosa zile hisia za kujua.
ndio,
Kwa hiyo kuna vipimo, unaenda sasa hivi ukienda kwenye maduka mengi ya dawa na vifaa tiba, kuna mashine za kupima sukari.
ndio, ndio.
Okay.
Nunua, kuwa nayo.
Okay.
Mm.
Ehe. Ile utapima na utajua, utaelekezwa kwamba kiwango fulani ndo kinachohitajika.
Ndio,
Oh.
Kwa hiyo ndio namna. Sio lazima kufika hospitali, unaweza ukaenda ukanunua ukapima ukajua.
ndio.
No.
Ehe. Lakini ukitaka kufika hospitali njoo tukuelekeze pia namna ya kufanya.
Sawa sawa. Mhm. Dokta, mara ya kwanza umezungumza kwa matumizi ya wanga kupita kiasi, kama sijakosea, kwamba yamekuwa yakichochea kwa kiasi kikubwa tatizo la mtu kupata kisukari.
Ndio. Ndio.
Pengine kuna mbadala ambao mtu anatakiwa kuufuata kuhakikisha kwamba haingii kwenye hii hatari.
Aha. Wanga unahitajika mwilini kwa sababu ya sukari na virutubisho vingine. Ila sasa ni kile kiasi unachotumia. Kwa hiyo sio kwamba ni mbadala, bali ni kiasi unachotumia. Okay? Na ni aina gani ya wanga.
Kuna wanga ambayo imeshavunjwa vunjwa, imekobolewa. Hii ikiingia mwilini tu inapandisha sukari sana kwenye damu. Mara moja inaenda kwenye damu sukari, na mwili hautaki sukari kuwa kwenye damu. Yaani ikishafika tu inashushwa haraka kwa sababu ni sumu pale ikikaa muda mrefu. Kwa hiyo tunahimiza matumizi ya wanga ambayo haijakobolewa. Kwa hiyo mambo ya kunywa uji kwa kweli ni matatizo makubwa sana.
Mm. Mm.
Na ukitaka kujua, nunua mashine ya sukari, kunywa uji, baada ya masaa 2 pima, ona sukari inakuwa kiasi gani.
Ndio. Okay.
Halafu kesho yake chukua yai ama paja la kuku ama maharage ama ng'ombe, nyama ya ng'ombe, kula.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Baada ya masaa 2 pima, ona sukari inakuwaje.
Mm.
Maana naweza tu mimi nikaa nasema tu, lakini fanya haya majaribio wewe mwenyewe uone.
Mm.
Kwa hiyo ukila wanga iliyokobolewa, iwe ngano, iwe sijui sembe,
Mm.
hizi zina sukari mara moja inapanda, na inatakiwa sukari iwe inaenda taratibu, hiyo ndio inakuwa haileti madhara. Lakini ile ya kupanda ghafla ndio inaleta shida.
Mm. Sawa sawa.
Sawa. Sasa mtazamaji, huu ugonjwa ni hatari. Lazima tukubaliane hapo Lilian, si ndio?
Mm. Ndio, na amezungumza.
Magonjwa yote ni hatari, lakini ugonjwa wa kisukari ni hatari sana mtazamaji, kwa sababu mtu akipata hili tatizo kwa kweli, mimi huwa naona jinsi watu wanavyopata changamoto za hapa na pale, amepata kidonda, amepata nini, anavyohangaika, mara macho, mara nini, ndoa zinavurugika, mambo yanakuwa ni mengi sana.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Sasa ni vyema ukasikiliza kwa umakini na ushauri ambao unatolewa na wataalamu wetu uzingatie kwa kweli, kwa sababu kama umesikia kwamba kwa dunia vifo nusu bilioni vinatokana na tatizo la nini la kisukari, si ndio dokta?
Mm. Yaani watu wanaougua
Watu nusu bilioni wanaishi na kisukari.
Watu, okay.
kisukari
Watu zaidi ya nusu bilioni wana tatizo la kisukari na Tanzania ni ya pili
nusu bilioni. Na Tanzania umezungumza bila shaka ni ya
Ni ya
Afrika.
pili, ya kwanza Nigeria.
pili Afrika kwa kuwa na wagonjwa wengi. Ya kwanza ni Nigeria.
Mm. Mm.
Sasa pima hapo we mwenyewe, manake tunapoongea kwa mfano labda pesa fulani labda zimetumika vibaya, huwa tuna taratibu wa kusema kwamba ukizipanga labda hizo pesa mtu ambazo amezifuja kutoka hapa labda zinakwenda mpaka Zanzibar au Dar es Salaam au Mbeya au Kigoma, si ndio?
Mm. Ndio.
Sasa tatizo la kisukari lenyewe ni kubwa kwa njia hiyo hiyo, tupime hivyo hivyo, yani uweze kujua kwamba hili tatizo ni kubwa na linaua. Haya, dokta, sasa tunakabilianaje?
Mm.
Kwa sababu huo si ndio mzizi wa kipindi chetu kwa siku ya leo.
Naam. Mm.
Tunakabilianaje na matatizo ya kisukari? Karibu.
Swali zuri sana na ni jambo jepesi sana.
Ndio.
Mm.
Lilian anaandika sasa hapo kichwani kwake.
Kwanza ni kujua hali yako. Manake kama hujajua ukoje, hujui unafanyaje. Wagiriki wanasema, wana msemo wao unayesema know thyself. Jijue kwanza. Ukishajijua mambo mengine yanaenda sawa.
Na kwa kupima hapo au nini dokta?
Kwa hiyo kwanza kwa kujua, kwanza kwa kupima.
Okay.
Ukishaanza kupima sasa, anza kusikiliza mwili wako ukoje. Hivi ni kama sijala na kuaje? Ni kila ugali na kuaje? Ni kila maharage na kuaje? Hilo la msingi. Kwa hiyo kwanza jua hali yako. Sukari iko sawa? Iko sawa. Haiko sawa, tunafanyaje? Angalia mlo unaokula. Chakula kitu cha kwanza, wapendwa.
Kwanza pima kwanza, ujijue, jijue kwanza.
Ndio.
Dokta amesema jijue, ameanza na hilo kwanza, jijue kwanza. La pili, chakula.
Chakula.
Chakula. Sasa kwenye chakula wapendwa, hapa
Hapo ndo mzizi.
natoa elimu ya kijumla, lakini miili ya watu inatofautiana.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Waingereza wanamsemo kwamba one size does not fit all.
Yeah.
Kwa hiyo hili naomba nilitolee kwanza maelezo ya namna hiyo.
Yani sure.
Karibu.
Sasa chakula chako kitategemea pia na aina ya shughuli zako za kila siku
Unazozifanya.
unazozifanya, umri wako, ni mwanamke ama mwanaume, ni mtoto, ni mzee, ni mjamzito, una magonjwa mengine, hauna magonjwa mengine,
Mm.
Uzito vipi hapo dokta? Na wenyewe pia.
uzito wako ndio, Kwa hiyo swala la chakula kwa kweli linategemea mtu na mtu, lakini natoa elimu ya jumla.
Ndio.
Ndio.
Nashauri kwa watu ambao juu ya miaka 35 punguza kula. Kuna
BJ. Sadakta.
Jamani, tunaambiwa tupunguze kula.
kwa sababu sijui ni formula imetolewa na nani ama imeandikwa wapi, watu wanakula mara tatu kwa siku, sielewi, sijui
Mm. Ndio. Kwa nini BJ?
Wewe bwana, hebu niache bwana. 3 kwa siku.
watu wanakula mara tatu kwa siku na wengine zaidi ya hapo, lakini tunaona watu wanakula.
Da.
Lakini ukisha zaidi ya miaka 35 kula mara mbili, kula mara moja kulingana na hali yako ya afya.
Mm. Mara moja. Ndio. Kweli kabisa.
Hilo ni la msingi.
Ndio.
Sasa kama hivi wewe unakaa studio masaa mawili matatu,
Mm. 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 Anafanya kazi gani sasa?
yani unatakiwa kula kidogo sana. Mpaka sasa hivi unatakiwa uwe ujala. Yani mambo ya breakfast sijui saa 1 saa 2.
Eh.
Ai, ya nini?
Umemaliza dokta.
Unipata?
Hapo nimekuelewa vizuri
Yaani asubuhi
Mtazamaji sikiliza kwa
kabisa.
mtu chapati,
umakini.
Mm.
Ndio.
uji.
Mm.
Mwili wetu unatunza sukari
Supu.
Ndio.
tayari, inakutosha asubuhi kufanya kazi zako, hata ukitaka kukimbia, yani unafanya, utajikuta hauhitaji kula.
Mm. Mm. Anaweza akakimbia. Okay.
Kwa hiyo nasisitiza pia mlo wa kwanza kula kwenye saa 4, saa 5, ikiwezekana saa 6.
Ndio. Mm.
Mlo wa kwanza utanishukuru baadaye ndugu mtazamaji.
Ndio. Safi. Mm.
Saa 5, saa 6
Elimu nzuri.
Zingatia sana hapa, zingatia sana hapa.
mlo wako wa kwanza, kama una magonjwa mengine.
Eh. Mm.
Lakini kama una magonjwa mengine zingatia ushauri wa daktari wako.
Okay.
Mimi natoa elimu ya jumla hapa.
Mm.
Wewe ni mzima, hauna shida yoyote.
Mtu ambaye hana magonjwa, hauna shida yoyote,
Haya.
Ndio.
asubuhi asubuhi unakula nini?
Saa 4, saa 5 kule 6.
Saa 5, saa 6 mlo wako wa kwanza.
Kwa nini unakula saa 1?
Fikiri kwa nini unakula. Fikiri.
Sikakonda.
Hilo. Sasa hata unapokula mlo wako wa kwanza saa 5 ama saa 6,
Eh. Ndio.
fikiria unakula nini kwa ajili ya nini.
Okay.
Okay?
Mhm.
Kwa mfano wewe una kitambi, unataka kupunguza kitambi. Kiriba tumbo. Una pingili pingili hapa tumboni.
Eh, ndio ndio.
Hachana na ugali.
Ukuta mtu kaeka ugali saa 6 na nyama nusu.
Yaani mtu kapiga ugali hapo. Yaani ndugu yangu, tayari una mafuta ya kutosha, hayo yatatengeneza sukari.
Kaugali ka hivi.
Achia mwili uvunje vunje hayo mafuta, tengeneze sukari unayohitaji.
Mm.
Kula yai yako hapo ambayo ni protein.
Ndio.
Kwa mlo wako uhakikishe una protein. Protein kuna ya mimea, kuna ya wanyama.
Ndio.
Mimea ni kama karanga, jamii ya marage hizo, njegere, choroko, hizo protein.
Mm. Ndio. Ndio.
Hizi zina virutubisho muhimu, kitaalamu tunaita essential amino acids.
Mm.
Sijui kwa Kiswahili sasa tumesoma kama mnazikumbuka.
Hiyo nilisoma hiyo.
Hizi ndo zinazotengeneza homoni mwilini, na homoni ndo zinaratibu shughuli zote, kuanzia nguvu za kiume, kumeng'enya chakula, kuota nywele na kucha, kulala, hizi homoni, enzyme zote, vimeng'enyo, kusudi uweze kumeng'enya chakula ni amino acids.
Naikumbuka hiyo. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo hizi ziko kwenye protein.
Sawa sawa.
Protein ya wanyama, dagaa, samaki, ng'ombe, mbuzi, mayai. Muhimu hizi zina essential amino acids.
Ndio.
Muhimu sana. Kwa uweka pale kuwa nayo, leo unaweza ukawa na yai, kesho unaweza ukawa na kipande cha nyama, kesho ikawa dagaa, kesho kutwa dagaa. Hivyo uelewe kwamba unapata hivi virutubisho muhimu ukishajua afya yako.
Ndio.
Sehemu nyingine ya chakula iwe na mboga za majani. Hizi zinasaidia hata sukari isipande.
Okay.
Na unapokula utaona jamii nyingine huwa zinapoanza kula zinaanza kula salad. Sijui kama mmegundua hiyo.
Ndio.
Ndio, ndio.
Kwa sababu ile salad ya mboga za majani inasaidia utakapokula wanga, sukari isipande haraka.
Mm.
Ule mmeng'enyo wa wanga unaenda taratibu, kwa hiyo sukari haipandi haraka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hili ni la muhimu sana. Pata na tunda moja wapo. Matunda yanasaidia kumeng'enya chakula. Kuna watu ambayo hawapati choo siku 3 4, kula parachichi.
Ndio. Tatizo hilo, eh?
Tatizo unakaa na taka siku 4. We imagine umekula asubuhi, mchana, jioni, kesho yake asubuhi, mchana, jioni, taka zijatoka.
Mm.
Hizo ni sumu kwenye mwili. Kama mmeshaona wale wafugaji wanajua kinyesi cha ng'ombe kikikaa kinakuwaje?
Mm. Mm.
Katikati kinawaka moto.
Okay.
Ndio.
Mm.
Sasa ndo kinachotokea kwenye matumbo ya binadamu.
Kwa binadamu.
Kinakuwakia ndani.
Utasikia watu eti na vidonda vya tumbo. Sio, toa hizo taka. Kila siku asubuhi toa taka.
Mm. Okay, uwe mtu mpya.
Taka, toa taka, sio vidonda vya tumbo, umejaza taka
Ushughulikii tumbo vizuri.
kabisa. Na wenye vitambi una vitu viwili, either mafuta ama taka zimejaa, upati choo vizuri. Tuelezane ukweli, yani sio sifa.
Jamani, mnasikia watazamaji? Mnasikia?
Sio sifa.
Kwa kweli.
Zingatia sana.
Tuendelee dokta.
Mm.
Nimesema kuhusu protein, nimesema kuhusu wanga, weka kidogo.
Mm.
Mimi nasema sahani yako gawa sehemu 4.
Ndio.
Robo tu ya sahani iwe wanga, robo.
Okay.
Kama unakula wali, yani visizidi vijiko 4, kwa sababu yani kwambie sukari iliyomo katika wali ni nyingi sana.
Mm. Oh.
Wale wenye kisukari wanajua, ni washahidi.
Oh.
Kula wali baada ya masaa mawili pima sukari uone.
Mm.
Kwanza pima sukari kabla, alafu masaa mawili baada ya kula wali.
Ndio.
Utanishukuru baadaye. Utaelewa wali ulivyo.
Mm.
Lakini kuna namna ya kutayarisha.
Napunguza kula wali kuanzia. Mi dokta napenda sana ubwabwa.
Unapenda ubwabwa. Ubwabwa ni mtamu sana.
Lakini tena hapo.
Lakini nafikiri kuna namna ambapo jamii imekosea ama imesahau utayarishaji wa wali.
Wengine unaweza ku Okay.
Oh.
Sisi Wasukuma tunavyopenda mafuta, ukifanya hivi unafanya haraka hivi.
Okay. Eh.
Sasa inaonekana zamani wali ulikuwa unauloweka usiku mzima,
Eh. Ah.
alafu kesho yake ndo una nani. Sasa kuna namna, nafikiri mtapata nafasi mwalike wataalamu wa lishe waangalie namna ya kutayarisha hivi vyakula.
Ndio.
Sawa sawa.
Ni muhimu sana katika kupunguza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimesema chakula.
Mm. Ndio.
Tunaweza tukazungumza chakula sana. Kwa mfano, sukari yako tayari imeshakuwa juu, hakikisha unapata mdalasini, cinnamon.
Mm. Okay.
Mdalasini unashusha sukari. Muhimu sana. Mdalasini, tangawizi, aloe vera.
Mm. Ndio.
Haya, tunaita apple cider vinegar.
Mm.
Pilipili nyeusi ile black pepper, cayenne pepper.
Okay.
Nzuri sana hizi. Asubuhi weka kijiko kimoja, weka kwenye maji ya uvuguvugu, kunywa. Hii inasaidia sukari yako isipande.
Oh.
Fanya hivi kila siku. Unajua hata walipokuja wanaoitwa wakoloni, katika vitu walivyokuja kutafuta ni spices.
Ndio.
Yeah, sure.
Oh, kabisa.
Sawa?
Sawa Reno.
Mm.
Nimesikia pale mapema asubuhi ukiimba marashi ya karafuu.
Mara.
Naam.
Karafuu ni muhimu sana katika kudhibiti sukari.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo uliona watu walitoka kule wakaanza kufanya biashara ya karafuu.
Spices.
Spices hizi, tangawizi na nini, kwa sababu ukienda kule bara la Ulaya kuvipata hivi vitu ni ngumu sana.
Mm. Inakuwa ni changamoto.
Vinapatikana bara la Asia, vinakuja hapa mpaka Afrika.
Mm. Kabisa.
Kwa hivi ni vitu muhimu kwenye chakula chako, hakikisha. Turmeric, hii ni binzari.
Ndio.
Watu wanapenda kula nini Ijumaa?
Biriani.
Biriani na mandi.
Sasa hakikisha ile binzari inafanya sukari isipande.
Nimetamani mandi.
Eh.
Biriani.
Safi kabisa.
Mm.
Hilo zingatia kwenye mlo wako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo chakula nimesema sukari muhimu.
Mm.
Mlo wa mwisho jioni saa 12, giza likiingia usile.
Mhm. Mm. Yaani kuanzia saa 1 pale, sijui saa 2, saa 3, saa 4.
Yaani kama wewe nchia saa 1 usile, kwa sababu taarifa zinakuja kutoka kwenye jua. Miili yetu inawasiliana na jua. Hivi ni vitu ambavyo inawezekana shuleni hatukufundishwa vizuri.
Ndio.
Jua linaamua Sasa hivi mwili ufanye kazi gani?
Oh.
Ni kweli.
Kwa hiyo jua likizama, inapoingia giza, taarifa zinakwenda mwilini kwamba sasa ni wakati wa kupumzika, ni wakati wa kufanya matengenezo.
Mm.
Kwa mwili matengenezo yanafanyika usiku,
Ndio. Sawa sawa.
na miili yetu ina kitu inaitwa biological clock. Hii ni saa tumezaliwa nayo, ambayo inaendana na jua na mwezi.
Mm.
Kwa hiyo taarifa zinafika sasa hivi hamna kula.
Okay.
Ndio maana ukila usiku, kiungulia, tumbo kujaa gesi, hiyo ndio itakuwa shida yako siku zote. Kitambi, kukosa usingizi, kwa sababu mwili unaacha
Kukosa usingizi, unajigeuza geuza tu,
Kuota ndoto mbaya.
ndoto. Anasema mimi naota ndoto mbaya mbaya.
ndoto za ajabu
Sasa umekula ugali usiku, mwanawani.
tena mwingi mpaka
Hey!
sisi Wasukuma mpaka ufanye
Ugali mkubwa usiku na dagaa.
Sisi haya tunakwambia bojo. Hey!
Bojo yo kazi lo.
Usiku.
Unakula
Ugali
Ugali.
ugali mkubwa na maharage mengi, bakuli limejaa nyama, samaki mkubwa hapa mpaka hapa.
ni hatari.
Yaani unakula alafu unajitesa mwenyewe mpaka unapata mateso.
Wewe mwenyewe ni mateso kitandani.
Eh,
Usiku unaenda kufanya kazi gani mpaka ule
Kwa hiyo usiku unafanya kazi gani?
eh.
hivyo?
Unaenda kubeba tofali.
Kwa hiyo katika chakula nafikiri kwa kifupi niseme kwenye chakula ni hilo, muda wa kula, aina ya vyakula na vitu ambavyo vinapunguza sukari, viungo hivyo tumesema.
Mm. Ndio. Mm.
Sisi tuna bahati sana. Panda tangawizi pale nyumbani kwako.
Ndio.
Na watu wajui kama tangawizi anaweza kapanda tu hapo.
Wa kwanza ni mimi hapa.
Chai chai weka pale nyumbani.
Mchaichai unapunguza pressure, unapunguza sukari.
Mdalasini panda pale nyumbani. Ulipoweka maua pale kwenye hayo maua yako
Pale maua
Mm.
unayowekea kila siku, weka basi hata kinani.
weka kibustani hapo.
Mm. Ndo-
Vitunguu saumu weka.
Sasa kwa bahati mbaya siku hizi watu hata maua hawapandi.
Uvivu tu.
Panda jamani.
Ni hatari.
Wanawake wa zamani hawakuwa na kijembejembe analima, wanawake wa siku hizi TikTok.
Kwa hiyo upande wa chakula. Jambo la tatu sasa, ukiacha chakula, ni kuwa na usingizi bora.
Mm. Ndio. Mhm.
Sawa.
Kwa namna gani?
Usingizi ni kitu muhimu, ni kiasi cha usingizi na ubora wa usingizi.
Okay.
Nimesema mambo ya kuzingatia. Kwanza chakula, epuka kula usiku, itakusaidia usingizi.
Mm. Ndio.
Jambo la pili, asubuhi jishughulishe na shughuli nzito,
Ndio.
zinakusaidia kutengeneza usingizi.
Okay.
Kutembea, shughuli za kusimama zinakusaidia kupata usingizi baadaye, tofauti na mtu ambaye ameshinda ofisini.
Mm. Mm.
Jambo la tatu, jua.
Mm.
Jua linaamua usingizi wako. Kwa kama siku nzima umeshinda studio, mwili haujui tofauti kwamba sasa hivi ni wakati wa kulala, kuamka.
Ndio najua.
Kwa hiyo jua muhimu. Jua linakupatia vitamin D inayokuwezesha kupata usingizi, kudhibiti homoni zako na sukari yako. Kwa hiyo utakuta watu wenye kisukari wengi pia wana upungufu wa vitamin D.
Mm.
Okay? Vitamin D kwenye jua, lakini vitamin D pia inapatikana kwenye vyakula kama samaki, dagaa.
Ndio. Mm.
Hakikisha unapata hivi vitu. Kwa hiyo usingizi kitu muhimu kwa sababu inarekebisha sukari, inarekebisha pressure, inarekebisha umeng'enyo wa chakula, inarekebisha ngozi yako, akili yako, kumbukumbu.
Sawa. Ndio.
Watu wanakesha eti kwa ajili ya kusoma. Ndugu yangu, unapoteza kumbukumbu. Sahau kabisa. Utakapovisoma kwa kukesha, kesho yake ukumbuki hata nusu ya hivyo vitu. Usingizi. Jambo la nne, mazoezi. Mwili wako ufanyishe kazi.
Ndio.
Ukiingia kwenye YouTube na channel nyingine, utakuta kuna kitu kinaitwa The Blue Zones.
Mm.
Kuna makala inaitwa The Blue Zones. Wale watakaoweza kuangalia waangalie.
Mm.
Hizi ni sehemu ambazo kuna mtafiti mmoja alifanya utafiti duniani, sehemu ambazo watu wanaishi miaka mpaka 100 na zaidi.
Mm. Oh.
Sehemu za Italy, Japan, Marekani na sehemu nyingine.
Mm. Ndio.
Sasa akagundua hawa watu wanaoishi katika haya maeneo ambao wanaishi mpaka miaka 100, moja ya vitu wanavyofanya vinavyofanana ni shughuli za kutumia nguvu.
Mm. Mm. Ndio.
Okay.
Mm.
Kwa aidha wanalima, wanafuga.
Mm. Mm.
Kuna moja utaona sehemu moja, mji mmoja unaitwa Sardinia, kuna makala moja inaonyesha mzee wa miaka 91 mwanaume na mke wake miaka 86 wako wana shughuli. Mzee anapanda kwenye mti wa mzaituni,
Ndio.
anavuna zile mizaituni ambayo inatengeneza mafuta yale olive oil.
Mm.
Mzee anafanya hiyo shughuli na wana kiwanda kidogo, wako wawili wanafanya hiyo shughuli.
Okay.
Kwa hiyo na Japani ni hivyo hivyo, shughuli za kijumuiya, msikae kwa kutengana. Sasa hivi jamii za Kiafrika na dunia sehemu nyingine, wazazi, mababu na mabibi wako wamejitenga na watoto na wajukuu.
Mm.
Sasa kwa ajili ya afya njema, undugu wa karibu ni mzuri. Hata kama mama umeenda kazini, huna hofu ya kwamba watoto wamebaki na nani. Kuna babu na bibi.
Mm.
Kwa hiyo haya yanasaidia sana kwa shughuli za kutumia nguvu. Hiyo ilikuwa ni jambo la ngapi? La nne ama la tano?
Kama la tano hivi.
Kama la tano hivi.
Ndio.
Hizi muhimu. Usiwe couch potato. Yaani usiwe mtu wa kukaa kwenye makochi tu.
Mm.
Toka, tembea. Unapotembea misuli inanyonya sukari mwilini. Kwa hiyo sukari kama ilikuwa imepanda, ukitembea inaanza kushuka.
Okay.
Kwa hiyo tunahimiza hata wagonjwa wa kisukari wafanye hivyo.
Hivyo.
Jambo jingine ni stress.
Ndio.
Msongo wa mawazo, shinikizo la maisha limepelekea watu kuwa na kisukari. Hawalali kwa wakati, kila siku anatafuta hela. Kila siku, yeye kila siku hana hela ya kutosha. Na kwa bahati mbaya ulimwengu umekuwa wa pesa kila kitu. Unataka kulala pesa, unataka kula pesa, unataka kuwa na mke pesa,
Pesa. Pesa.
unataka nyumba, kiwanja, yani yes, yani kuvaa pesa.
Taka bado pesa.
Kwa hiyo hili limefanya watu wahangaike kutafuta pesa, na hili limewakosesha usingizi, limewafanya wasile chakula kilichoandaliwa vizuri. Anakula cha haraka haraka, fast food, akijapikwa vizuri.
Mm. Ndio.
Wataalamu mbalimbali wanasema chakula kizuri ni kile kilichopikwa muda mrefu, sio cha haraka haraka.
Okay.
Utakuta watu wakitengeneza nyama inakuwa marinated kwanza usiku mzima,
Mm. Mm.
viungo vinaingia ndani vizuri.
Vizuri.
Slow cooking, sio faster faster tu umechemsha umekaanga.
Tayari.
Hapana. Kwa hiyo maisha yamefanya hivyo. Kwa hiyo tupunguze msongo. Unapunguzaje hizi stress? Kama unapenda kuogelea, nenda kaogelee. Maji yanatibu. Mazuri sana. Jifunze kuogelea. Uko sehemu, nenda jifunze, zuri kabisa. Fanya yoga. Wanaojua yoga, watu wa mashariki ya mbali, ni kitu kizuri sana kwa afya ya mwili, kutuliza na akili. Lakini mwaka huu tunazungumzia kuhusu kisukari makazini, ndio kauli mbiu
Kauli mbiu, yeah.
Mm.
ya mwaka huu kwamba kisukari makazini.
Sukari makazini.
Sasa tunahimiza waajiri na wafanyakazi kutengeneza mazingira mazuri katika ofisi zao,
Ndio.
Ndio.
Mm.
kuto kunyanyapaa, kwa sababu watu wenye kisukari wamekuwa wakinyanyapaliwa, wakitengwa, sijui apewi kazi gani, sijui afanye nini.
Wakinyanyapaliwa.
Hapana, tuone kwamba hawa ni kama watu wengine, lakini pia kuwatengenezea mazingira. Kama anahitaji kula chakula ambacho kinafaa, basi tuwe na ofisi, taasisi ziwe na ofisi za kupatia vyakula vizuri tulivyovisema, vyenye virutubisho vizuri.
Sawa sawa. Ndio.
Pia kuwajali katika mazingira ya mazoezi.
Okay.
Okay? Kama mna gym, tengenezeni gym. Kama kuna uwanja wa mazoezi, basi wafanyakazi wapate hii nafasi, iwe ni haki yao, kwa sababu kusudi aweze kuzalisha vizuri, kama ulivyosema, afya ni mtaji.
Mm. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo mwajiri, wekeza kwa mfanyakazi wako. Usiseme tu mbona kazi hujafanya vizuri, lakini umemtengenezea mazingira.
Mm. Ndio.
Huwezi ng'ombe ukategemea atoe maziwa mazuri, haumlishi vizuri. Kwa hiyo hili tuwajali watu walioko makazini, uwe na kisukari usiwe na kisukari, hawe na mazingira bora ya kumfanya awe na afya njema ikiwemo kisukari.
Mm.
Kwa mazingira hayo muhimu sana.
Sawa sawa.
BJ amechoka na kuchoka.
Mimi na Lilian tulichokifanya kimsingi tumempatia nafasi dokta azungumze na wewe.
Azungumze.
Na ndo maana tulikuwa tunatamani azungumze na wewe moja kwa moja akwambie ili kimsingi mimi naweka leo sema dokta hapa yote.
Na amezungumza mengi ya msingi.
Inawezekana mengine labda usiyatimize 100%, lakini mengi ukayatimiza. Kwa hiyo cha msingi hebu zingatia.
Sababu amezungumza kwa kiasi kikubwa hapa mtindo wa maisha ukiangalia.
Wengine dokta unakuta usiku, sio kwamba anafanya kazi usiku, lakini kwenye simu, yani amekaa tu anaangalia posti ya huyu imemfrustrate, ameangalia huyu imemfurahisha, ameangalia huyu imemshtua, ameangalia huyu imemtisha, ameangalia usiku kucha mpaka saa 10.
Na huyu ni mimi. Analala saa 7.
Hawa hapa.
Alafu amekula ugali saa 3, ugali dagaa.
Hawa hapa. Kula kwenyewe anakula chips huko ana hivi. Yuko hivi, anaweka huko huko hivi.
Mambo ni
Kitakachompatia usingizi ni kwamba labda amechoka tu, amesinzia.
ndio.
Akiamka tena pap, hajaenda kazini, ameshapata kazi usiku kucha.
Kitu cha kwanza kabla hata hajahakikisha kama anaongea, hajaenda hajafungua hata mdomo kusema Mungu nashukuru. Hajui hata kama anaongea ama amekuwa bubu, yupo zake kwenye simu.
Unajua kama hujachoka unatafuta kitu cha kukuletea usingizi.
Ndio.
Lakini kama siku nzima umechoka, una time hata ya simu
Unakuwa huna time.
Huwezi kupata. Tena umeongea
Kweli kabisa.
hauna.
vizuri daktari.
Lakini kwa hiyo mwili wako ufanyishe. Utaona siku mwili umechoka, unalala vizuri.
Uchoshe. Ndio. Kabisa. Hilo nina ushuhuda nalo.
Tena mtazamaji, ukitaka kujaribu hilo alichokisema daktari, jiweke busy tu. Yaani kwa mfano jipangie majukumu mengi kwa siku. Alafu hakikisha yote umeyatimiza. Simu weka pembeni tu, lakini hakikisha umeanza na moja, mawili, matatu, manne, matatu. Utapata tu uchovu, yani automatically utakuja tu.
Ndio.
Mwisho wa siku ukirudi nyumbani hauna hata muda na simu, umepumzika.
Kabisa.
Kuna mtu mmoja anamuona akifanya hivyo, nitamtaja siku nyingine. Dokta, Bugando kuna chochote kile ambacho ukiacha hii kuja kutoa elimu kwa umma hivi, na labda kuna lolote ambalo litafanyika kule pia leo?
Ndio. So kwa Bugando tunaendelea, leo tunapima pale Bugando watu kisukari kwa watu ambao hawajawahi kupima.
Ndio.
Tunaendelea na huduma, lakini pia tumeamua kwamba tunaenda kwenye taasisi kwa sababu ya kauli mbiu ya mwaka huu kuhusu kisukari na maeneo ya kazi.
Okay.
Ndio.
Kwa tutatembelea taasisi, baadhi ya wafanyakazi kwenda kuwapima wafanyakazi walioko kwenye taasisi, kuwapa elimu kuhusu kisukari, na wale ambao wanahitaji tiba wanapata tiba bure.
Ndio.
Tumepata dawa ambazo tutawapatia watu bure za kisukari.
Sasa.
Kwa hiyo Bugando tunafanya hivyo.
Jambo zuri sana.
Jambo jema kabisa.
Na sisi hapa tayari tumeshapewa tiba hapa.
Ndio.
Yaani ofisi ya kwanza ambayo umeitembelea leo ni sisi.
Nyie ni wadau wakubwa kwa sababu mnatuwezesha kufika Tanzania nzima na ulimwengu.
Kabisa.
Ndio. Watu zaidi ya milioni 1 na kitu leo wamefuatilia hii kipindi.
Oh, safi safi.
Wamefuatilia kipindi leo.
Kwa hiyo mtazamaji, dokta ametibu watu wengi sana. Hii consultation ingekuwa kwenye, mimi kila siku nasema lile, ingekuwa Marekani au zile nchi ambazo tumetembea tembea zingine pia.
Daktari inabidi hapa akiinuka anainuka na kibunda chake kama milioni 3 hivi.
Umejuaje?
Lakini unaona yani hapa ni free. Jamani.
Jambo ulipendalo.
Lakini tumekuja kutoa elimu hapa bure kabisa,
Kabisa.
Yeah.
kwa sababu na sisi tulipokea, basi tunatoa hivyo.
Dokta, sisi zaidi ya kushukuru hatuna la ziada kwa kweli. Sisi wenyewe pia hapa tulikuwa tunajifunza pia.
Asante sana.
Mimi na Lilian tumejifunza mengi na mtazamaji amejifunza mengi. Bila shaka jamii itabadilika sasa kuweza kupambana na tatizo la kisukari. Kuna la ziada la kutuambia tuhitimishe?
Tujue miili yetu.
Sawa sawa.
Asante. Natamani kucheka lakini tu mimi naomba BJ nikukumbushe.
Ushacheka tayari.
Sawa, BJ itakiwa nicheke zaidi ya hapa.
Cheka.
BJ una miaka zaidi ya 35. Umeshaamka asubuhi.
We bwana, nishaambiwa hapa.
Umekula sijui nini, umekula lini.
Ah bwana
Wewe hutakiwi kula kabisa.
Wewe vile unavyotembeaga navyo kwenye pochi mle tukague kuna nini?
Mlo mmoja. Umri unaruhusu, mimi bado umri unaruhusu.
Bwana wewe.
Asante. Mimi nakushukuru sana mtazamaji kwa kuungana na sisi tangu hapo awali mpaka sasa tamati. Kimsingi tuzingatie yale ambayo daktari ametushauri hapa kuhusiana na kujiepusha na ugonjwa wa kisukari. Langu jina ni Lilian Ruguga. Kwenye mitandao yangu ya kijamii utanipata kwa jina hilo hilo Official Lilian Ruguga kwa mtandao wa Instagram na Lilian Ruguga kwenye mitandao mingine yote ya kijamii. Happy weekend.
Mmeniomba sana namba za dokta lakini hairuhusi hiyo. Dokta, si ndio?
Hairuhusiwi.
Watawasiliana na Star TV alafu tutawajibu.
Okay, yeah. Sawa.
Naam.
Sasa leo kwa namna pekee kabisa na tunamshukuru sana, tumekuwa na Dr. Frederick Mugisha Kalokola Ambaye ni daktari bingwa wa tiba, namna ya kukabiliana na changamoto za ugonjwa wa kisukari, ndio umekuwa mjadala wetu wa siku ya leo. Lakini kubwa zaidi leo ni siku ya ugonjwa huu duniani.
Naam.
Kwa hiyo kila mtu ana jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba anapunguza ama anaondoa tatizo hili kwa mustakabali wa taifa. Daktari, tukushukuru sana, wakati mwingine pia tunakukaribisha sana hapa nyumbani kwako.
Asante sana VJ, asante dada Lili, asante Star TV.
Karibu.
Na kwa niaba ya Elisha Ndalo pamoja na Venita, Victor Chacha, Lilian Ruguga pamoja na Lucy Mkono wametupa za kimichezo na burudani.
Lady.
Mtazamaji, jina langu ni Bernard James BJ. Wakati tukutakia asubuhi njema, pia tukutakie weekend njema. Dr. weekend sasa tunaenda kuruka wapi majoka? Zamani tulikuwa tunaruka majoka.
Weekend muhimu aisee kuruka.
Siku hizi pub.
Yaani watu siku hizi hawachezi ngoma, wafanye nini?
Wanafeli.
Wanafeli.
Yeah.
Kwa hiyo hakikisha kwamba unachezesha mwili wako.
Leo naenda kucheza dance. Mimi napenda sana muziki wa bendi, nikachangamshe.
Labda ukacheze chandini.
Alafu wewe angalia sana.
Anacheza kweli.
Kikukusubiria.
Mkihitaji pesa isiyojulikana.
Kio linatokea.
Ukikamata umeleta. Wewe ni mrithi wangu.
Tegemee kumuona.
Tayari shauawa.
Sijalielewa vizuri. What do you mean? Badilisha upuuzi wako.
Yote imeng'ara upya. Wewe nani?
Hapata kalika. Ni mama yake.
Ubavu wangu. Anafanya hivi.
Kufa ama kupona. Sitaki kusikia neno kupenda. Maisha ni kutafuta na sio kubweteka.
Get out.
Amefariki.
Tuliwahi kupendana.
Ondoka mbele yangu.
Karibu.
Mimi nililoko.
100%.
Yesu ninakuhitaji.
Niachie samba wangu.
Kwa nini unaendea kwa mganga?
Baba.
Kaka.
Nafsi inamfuatilia.
Jenga Afya Clinic ni kipindi kinachokukutanisha na madaktari wabobezi katika tiba ya magonjwa mbalimbali ya binadamu. Kipindi hiki kinatoa suluhu ya matatizo ya kiafya. Pata fursa ya kushauriwa kitaalamu jinsi ya kujenga afya yako pamoja na ufumbuzi wa tiba kwa magonjwa mbalimbali. Usikose kutazama Jenga Afya Clinic kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili usiku. Afya ni mali, jenga afya yako.